Unanunua kama parachichi na hiyo nini ya pesa ngapi?
Parachichi nowadays kunalingana na season vile iko.
No, mimi nasema ile pesa unatumia ukienda kwa soko. Unaenda na 3,000, 4,000, 5,000?
Around 5000.
5,000.
Yeah.
Okay.
Yeah. Na hiyo tukinunua hata hairudi, sipati mapato juu pengine inaenda inaoza.
Alafu
Huwezi kosa parachichi ati imeoza, huwezi kosa mandizi inaharibika, inatetemeka.
Inaharibika.
Hata nikiuzia customer it's a simple. Yeah.
Na huyu muungwana Bwana Ochieng.
Yes sir.
Yes. So unasema unafanya kazi hapo Kilimani?
Yes, hapo Kilimani.
Unasongesha nini?
Nafanya bodaboda.
Bodaboda hapo.
Yes sir.
So saa zingine nasikia wale watu ofisi wanasema they sometimes use your service.
Yes. And sometimes they call me. I do for them deliveries.
Okay, of letters, what?
Yeah, letters, what, kubeba watu pia. Saa zingine fikisha huyu mahali fulani.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Ile pikipiki ni yako ama ni ya kukodesha ya mtu mwingine?
Hiyo ni ya mtu mwingine.
So
So sina, ni mtu namlipa kila siku.
unamlipa pesa ngapi?
400.
Alafu wewe unabaki na on a good day. Oh, you
On a good day naweza baki na kama 1,000, 800.
Ah, very good. Saa ile imeharibika kidogo.
Ikiharibika kidogo, Mungu hawezi kosa kutupatia 500. Yes sir.
So kama ungekuwa na pikipiki yako ungekuwa una that 400 ingekuwa part of your profit.
That 400 ingekuwa part of my profit, yeah, like
Yes. So at least you would make 1,000, maybe 1,500.
1,000. Yeah. Mbona tusikupatie support? Ndio hata wewe mwenyewe siku ingine utatufanya nini? Uendelee kutukumbuka vile unatukumbuka. Ona Kawanjiku hapa. Is the young parliamentarian.
Yes.
Alisaidiwa na nani? Na alikuwa anapigwa na kina wakora wengi, wamepanga wakora, wamepangana wa mbroke asipate. Alisaidiwa na nani? Deputy President ya kushikilia yeye.
Ati kwa sababu ni mtu alikuwa anauza sijui nini huko hapo chini.
Kwa sababu ni mtu hana kitu, eti ni mtu ya jua kali.
Jua kali.
Toa watu chini, bottom up. Juu jana uliona huko Bomas. Sisi ndio tulikuwa wadosi pale. Hao wengine wako huko kwa simiti huko chini.
Tumefikia wapi?
Sisi tumekaa huko na watu tunawaangalia hivi.
Tumeongozwa na nani? Nani alituleta hapo?
Bottom up. Bottom up.
Bottom up like three man.
Watu wa chini pia tusikie, hata sisi pia we are part of the other citizen. Sasa hii maneno ya wengine wanataka tu support familia moja mbili tatu. Hiyo kwa nini? Ile ilituonyesha hata sisi kumbe kuna uwezekano.
Haiwezekani.
Yes.
And His Excellency, I received several calls yesterday.
Yeah.
Saa hii inajulikana Kenya mzima.
Ule sponsor wa William Ruto.
Yeah, ule kijana mpaka nikazima simu. Sasa sisi mimi ningekuomba unipatie ruhusa yako.
Sawa, sawa. Yes.
Na sijaanza leo. Mimi nikienda huko chini kwa ground, sitaenda kama Ochieng.
Yes.
Nitaenda kama His Excellency William Samoei Ruto.
Sawa.
Thank you.
Nawatakia heri.
And welcome again. Yes.
So nawatakia heri kwa kila maneno na msukume kabisa hiyo.
Tena kukubariki na kukuinua zaidi.
Asante.
Yes.